Assalamu alaikum guys, kuna hii swali nimeulizwa sana inbox na nimeulizwa na watu wengi na watu tofauti, na kuna swali zingine hatuwezi tukatag watu, na pia kuna ile kumwelezea, hata akikuja ueleze huyu mmoja hautamsaidia juu wako wengi. Kuna watu wamekuwa wakiniambia Zamzam, maybe mtu ameniambia kwa HIV, na unajua ukiwa HIV kuna kuanga na stages. Kuna ile stage unafika unapatiwa dawa ama unaanza kumeza dawa, na kuna stage yenye daktari anakuambia yani ukunywi dawa kwa huo wakati. Kuna watu wanapatiangwa dawa kama Septrin na unaendelea na hizo. Kuna watu bado hajaanzia zile dawa za ARVs. So kuna watu wamekuwa wakiniambia Zamzam, mi sijafikia hapo kukunywa ARVs na naendanga clinic naambiwa CD zangu 4 ziko vizuri, lakini naweza taka yani nikue niendelee tu vizuri, niendelee tu vizuri ndio nisiwahi mahali nitaanza dawa, kwa sababu daktari ndio atakupatia dawa, si ndio? Na daktari akiona nini zako ziko vizuri, CD zako 4 ziko vizuri, wanga anaendelea kuambia ukule vizuri. Na guys, ugonjwa wa ukimwi ni kukosa kinga mwilini. Kama utaweza kupambana kinga zako ziko vizuri, unaweza ukawa vizuri sana. Kula vizuri na make sure immune zako ziko juu, white cells zako ziko juu, uko tu vizuri. Naendelea kuenda na hospitali, endelea kufanyiwa check up, endelea kuenda clinic, kwa sababu kuna faida kubwa sana ya mtu mwenye anaenda hospitali na mwenye haendi hospitali, kwa sababu kila wakati ukienda hospitali unapimwa, daktari anakupatia majibu sawa. Kwa hivyo hata nikiwaelezea hizi vitu zenye mnafaa kuwa mnatumia, haimaanishi hautaenda hospitali na haimaanishi hautaendelea kukunywa dawa. Utaendelea tu kukunywa dawa zako na kukula fiti. Kuhusu vyakula tumeongelea hapa, vyakula zenye zina boost immunity zako, zenye zinaongeza kinga zako za mwili, hizo nao tumeongelea sana. Sasa kuna hii dawa moja mi nataka tu kukupatia, na si watu wa ukimwi peke yao. Kuna watu pia kwa TikTok wameniuliza, kuna message moja nimeona mtu ameniuliza niongelee kuhusu ini, ndio liver, na niongelee kuhusu kidneys. Hii kitu nimeiongelea na hii dawa nataka kuwapatia, si mara ya kwanza, ni dawa nimekuwa hapa nikiwaimbia nikiwapatia, na ni dawa yenye inameanga nyuma ya nyumba yako. Ndio maana inaitwa mzalia nyuma. Inapenda sana kukaa na watu, kuzalia karibu na watu, na mwenyewe mtunda mwenyewe inakuanga inazalia na nyuma. Sawa? Na nikawaambia pia inatibu magonjwa mengi sana. Kuna maybe mtu anaweza kuwa na ile nani ashaisikia mshipa wa tumbo? Ehe, kuna mshipa wa tumbo. Kama unasumbuliwa na typhoid, unajua kuna typhoid sugu, kuna ile typhoid haiishi. Sawa? Unasumbuliwa na bakteria, uko na yani, kwa dawa yenye ninaweza nikakwambia ya haraka na nzuri sana yenye inafanya kazi vizuri ya kutibu gut ni hiyo yenye nataka kuambia, hiyo mzalia nyuma. Unaona? Dawa yenye utakaa hivi ufikirie ini yako imepata shida na unataka kuitibu kwa haraka, ndio hiyo mzalia nyuma, ni nzuri sana kwa ini. Dawa yenye utakaa hivi ufikirie uko na bakteria kwa mwili zako haziishi, hiyo ni nzuri. Mzalia nyuma ni nzuri yani. Kama uko na kidney stones, yani dawa yenye inaweza ikazitoa kwa haraka, kanendanga kametoa haraka haraka, katakangi kujua, ni haka kamzalia nyuma. Ni kadawa kamoja hatari sana na kadawa kamoja kazuri. Kuna capsules zake, usipoenda kukunywa fresh unaekewa kwa capsules na unauziwa pesa nyingi. Hii mzalia nyuma hata ni kitu inaweza ukaipata mahali pamoja mingi. Chukua uende ukaushe, alafu uhifadhi.
Haiharibiki as long as imekauka. Inaweza ikakaa hata miaka 2. Unaona? Kama hauna shida yoyote ya ugonjwa, kuwa una detox mwili kwa wiki mara moja. Juu hata tunaonanga hata mtu akiwa na kidney huwanga anaoshwa damu mara moja. Kwa hivyo hii inaashiria maybe damu yetu inaoshangwa, yani ni kama every week kuna kuanga na general cleaning ya damu kwa mwili yetu, kwa zile mashini za Mwenyezi Mungu. Haya, kuwa unatibu pia ini, unaipatia ini yako nguvu, liver yako nguvu kwa wiki mara moja kama wewe sio mgonjwa. Na tayari kama wewe ni mgonjwa, kutumia kwa siku 7 uone mabadiliko na uende hospitali upimwe. Sawa? Haya, tukirudi kwa ndugu zetu wenye wameathirika na kukosa na ugonjwa wa ukimwi, hii unaweza ukatumia mara tatu kwa siku. Unaona, mara tatu kwa siku imetosha kukuboost immunity zako sana kabisa vizuri, kutengeneza mwili yako, gut, liver, kidneys, sukari, pressure, bakteria, amoeba, upele, na ni nzuri sana kwa kuongeza nguvu za kiume. Hii kama kuna mama mwenye ako na shida ya kizazi, inaenda inatibu, inakupatia nguvu ya kuweza kuzaa. Wanaume wenye wako na shida ya nini, kama uko na shida ya mifuko ya uzazi mwanaume, hii ndio dawa sasa. Hii ndio dawa. Kwa hivyo inasaidia vitu nyingi sana kwa mwili, na ndio maana inaitwa kwa kizungu stone, yani stone, mpasua mawe, stone breaker. Inapasua kila kitu yenye haihitajiki kwa mwili yako. Na hivyo ndio niliwaambia, ukidetox, ukicleanse, ukijicleanse nayo na ufanyie dua, hivyo ndio inaenda inatoa vifungo zote, inakatakata vifungo zote zenye umefungwa. Kwa tukirudi kwa njia ya spiritual, niliwaambia hizi dawa ndio tunakunywa tunapona, na bado ndio tunajicleanse nayo, hakuna njia ingine, na kuambia Mwenyezi Mungu akuponye, na Mungu anakuponya ukitumia dawa hizi. Dawa Mwenyezi Mungu ndio uponya, na atakuponya tu, lazima Mungu atakuponya. Kama atakuponya atakuchukua. Vitu zinakuanga mbili, na kama atakuchukua atakupatia mtihani kwa muda tu. Mtihani inakuanga kwa muda, alafu utapona. Unaona? Sasa nataka tuende kwa shamba, na before tuende kwa shamba, juu tukifika kule kwa shamba ndio tutakuwa tumemalizana, sitaongea tena, sitapata time ya kuongea. Na leo sichemshi, nataka tu niwaonyeshe hiyo stone breaker kama hujui, na sijui kama iling'olewa yawa. I hope ijang'olewa. Kuna kale kamzee kanakujanga saa tu, nilikamwambia kasing'oe, I hope kajang'oa. Kama uko na shida ya kunuka vibaya, mwanamke, unahisi unanuka vibaya, iwe ni tumbo, uko na vidonda za tumbo, yani uwe harufu inatoka kwa tumbo, inatoka kwa makwapa, inatoka sehemu za siri, inatoka mahali popote, chukua hiyo stone breaker uichemshe na mchaichai, lemon grass. Na bado ikifikia ni wakati wa kutoa nuks, wakati wa kujicleanse, utajicleanse zikiwa mbili na utie chumvi. Niambie, ujicleanse, osha nyumba yako hiyo maji eka, fanya maombi, osha nyumba yako, fanya maombi, enda ucleanse duka yako, enda ucleanse nyumba yako. Pia Mungu atoe kila vitu zenye zimepandwa kwa nyumba yako, zimeingizwa kwa nyumba yako. Bas, maisha iendelee. Kwa hivyo tuende kwa shamba, nione kama nitaweza kuonyesha, ujue huyo mmea. Na tulisema ukipata mimea, jaribu upate mbegu zake ujipandie pale. Na kama kuna kitu hatufai kukosa kwa boma zetu, ni kitu moja inaitwa hibiscus na hiyo mzalia nyuma. Hibiscus ni nzuri kwa sababu ya haraka haraka ukishikwa na pressure. Na bado hii mzalia nyuma ni nzuri kwa pressure. Kwa hivyo kila kitu hata tukianza kuhadithia kila kitu ni nzuri, kila mmea ni mzuri na unatibu. Sasa guys, kama ulikuwa hapo unataka kuboost CD4 zako, unataka kuboost immunity zako, unataka kutengeneza white cells zako, mzalia nyuma ni tosha. Na kitu ingine, cactus.
Sijasahau kwa waathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi, cactus, tengeneza ile juisi yake, gonga kikombe yake ukiwa asubuhi empty stomach. Hii ina boost. Hizi ndio zile madawa wazee walikuwa, watu walikuwa wanapatiwa kabla madawa zikuje. Si tunajua ARV zimekuja juzi. Sasa hizi ndio zilikuwa zinatumiwa. Watu ungejulikana tu uko na ugonjwa. Mimi kama kuna dawa babu yangu alitumia kupatia wagonjwa wa ukimwi ni cactus. Na kuna watu mpaka wa leo wako. Sasa ile kitu sijai naangalianga nashindwa. Ah, waju mimi nilisikia vizuri kwa mdomo wangu akisema wako na virusi za ukimwi, kwani kuliendaje? Ni kupona walipona, lakini naogopa kuwauliza juu ni wazee. Na wakati walikuwa wanasema, mimi nilikuwa na tabia mbaya, mimi sitawadanganya jamani. Mimi nilikuwa napenda kujua, na ile ujuaji wangu ilikuwa sometimes naweza nikachungulia. Kwanza babu Elijah akiniambia toka nje, basi ndio ameharibu. Hata ni asiniambie nitoke. Ajue tu venye atanifukuza. Once mtu ameingia mgonjwa na ameniambia nitoke nje, nilikuwa napanya ruti nyingi sana. Mimi hata kwa kitanda naweza jificha chini ya kitanda. Nisikize kila kitu. Uff. Kila kitu nisikize. Na wakati mwingine alikuwa ananiachia dawa, ananiambia patia mtu fulani atakuja mpatie hii. Si ninajua hiyo dawa ni ya nini. Mi akiniachia cactus nilikuwa najua uko na ukimwi. Akiniachia hiyo akina Muomba ume nilikuwa najua una nguvu za kiume. Yaani mi kila dawa akiniachia nipatie kama ametoka ama akiniita tu nikipatia mgonjwa, juu mimi ndio nilikuwa sana sana nawapatia. Mi nilikuwa najua ugonjwa yako, shida yako nilikuwa najua kila kitu. So kuna watu wenye mpaka wa leo wako. Mpaka wa leo wako. Sasa mi nashindangwa walipona ama, but mimi nakuanga na mwanadada fulani. Huyu hata nishamsemanga sana. Ni ile tu siwezi nikamsema jina. But nafunzanga watu na yeye. Tulikuwa ujawazito tukiwa wawili. Walikuwa ni beshte yangu, tukienda hospitali. Hata tukienda tukachochana, wewe ukipatwa na ukimwi unaweza niambia? He, mimi nikamwambia nitakwambia lakini na ukiambia watu. So tukienda hivyo tu tukichochana tukichochana, akaniambia mimi nitakwambia juu ni beshte yangu. Hivyo tukaenda tu tukichochana mpaka tukafika. Kwa bahati mbaya, unaambiangwa ukienda kupima HIV usiambie mtu yoyote kwa nyumba, kwa sababu venye utakuja results zako watajua. Kama uko nayo watajua, na kama hauna watajua, na kama uko nayo watajua hata bila wewe kuwaambia. So yeye ndio akatangulia kwanza kuenda, lakini venye alikaa huko ndani na venye alikuja, already nilikuwa na result akona ugonjwa. Hakuniambia. After yeye mimi nikaingia. Venye tu niliingia, unaona saa mi hata venye yani nilikatoka nimefurahi, nikampatia result, nikamwambia zako ziko ile kunipatia, akanipatia na unyonge, na akaniambia usiwahi mtu. Unaona? Na hiyo siku ndio nikalearn. Ukienda kupima ukimwi usiambie mtu yoyote, atajua hata bila wewe kumwambia tu, atajua tu uko nayo ama hauna, atajua. Udem, mi nikaanza tu kumwambia ile kitu tutafanya tu ni kukula fiti. Kwanza mtoi akuwe safe. Mtoto akazaliwa hana ugonjwa. Hiyo tukasema alhamdulillah. Amezaa watoto akamaliza na hakuna mtoto wake mgonjwa. Yeye mwenyewe ako anaendaga clinic after miezi 3 na ako vizuri na hajai anza dawa. Anaambiwa bado tu, ana bado tu, bado tu, bado tu, bado tu. Yaani ikafika mahali anaenda anapimwa, anaambiwa haionekani ugonjwa. Mpaka madaktari wanashindwa mbona anapimwa haionekani. Lakini hajai acha kukula vizuri, anakulanga tu. Unaona, anakulanga. Hizi vitu zote unasikianga nikisema, anazikulanga, anakunywanga kamuringa. But atumii ati kila siku, hapana. So unapata ako vizuri kwa sababu tunajua vizuri sana madawa ukitumia kwa muda mrefu zinafyatua figo, zinafyatua kidney, liver hivyo ukitumia kwa muda mrefu. So unapatanga sometimes uwawi na ugonjwa, dawa ndio zinakuua. Kwa hivyo ukipata venye unaweza ukaboost immunity zako, ukaboost white cells zako, ukaboost nini CD zako, CD4 zako, kuwa unatumia hizo njia ndio ifikie mpaka mahali ukuwe tu uko vizuri, hata uweze ambukiza mtu mwingine, watoto wako wakuwe safe na ukuwe na maisha yako ya kawaida kama ingine. So tulisahau kama ni mgonjwa, hata sisi yeye, hata hiyo kitu hata tukumbukangi.
Hata nilimwambia akuja afanye kazi huku nini juu sasa kama haionekanangi ni mgonjwa, nimwambia kuja ufanye kazi tuchape job. Akacheka. Akacheka akaniambia huku kama wewe ulikujanga ukaanza kukua mgonjwa, mi nikikuja huku ndio nitakuwa mgonjwa juu ya chakula. Hiyo nikamwambia na hiyo nayo umeongea ukweli, ukikuja huku ndio sasa utakuwa mgonjwa, sasa si mgonjwa. Kwa hivyo wale watu wameathirika, wanaweza kuwa umeathirika na huu ugonjwa, dawa tu ni kukula vizuri, kula vitu zenye zina boost immunity zako, zina boost cells zako, zina boost CD4 zako. Ni hivyo. Na wewe unasikianga, meza tembe, piga sijui tizi, kula vizuri, utaishi fiti, maisha utayasukuma. Hizo enzi, imagine hizo enzi za kale. So maisha haijafika mwisho. Siku hizi wale watu wako smart sana ni watu wenye wagonjwa wanakuanga wasupu sana sana, na hata wananga stress. Wewe uko na stress ji za nini? Yeye ashajikubali na ananga stress. So guys, tuende ndio tubarikiwe wote. Sasa guys, nimetoka kwa shamba na kwa sababu sijaweza kuchukua video vizuri, lakini najua unaweza ukaona. Unaona hii? Hii ndio stone breaker ama mzalia nyuma. Unaona tu matunda? Unaona tu mbegu? Unaona tu mbegu? Ndio tu vitu tunazalia nyuma. Utu ndio maana inaitwa mzalia nyuma. Angalia, ni nzuri sana. Unaona hii mizizi yake? Hello guys, sasa ndio hii mzalia nyuma, ndio hii inaitwa stone breaker. Bado wako wadogo, ni wachache, lakini hata kakiwa kadogo hivi, haka kanaweza kakakufanyia maajabu kwa mwili yako. Kana nguvu na uwezo wa kukuponya, haka unakaona. Sasa juu sasa tutachemsha tu, juu siwezi nikaiwestia bure. Tutachemsha, tutakunywa, mtaona venye itachemka. Hii inaweza ikakufanyia kazi nzuri sana guys. Na kwa wale wenye wamekuwa wakiniuliza dawa ya kiungulio, mnaona haka kitu? Aka najua watu wengi wanajua. Sahii tuko season ya aka kakitu, kanaonjanga ni kama kandimu ndimu, kachachu chachu. Kama uko na heartburn, chukua ututu vitu, utafune ukule, heartburn inaisha. Imagine, na unaweza ukatuchukua tukiwa twingi, ukaeka, ukahifadhi, ukakausha. Hata wakati kutakuwa na kiangazi, utakuwa wewe uko na dawa yako. Guys, tuchemshe ama tusichemshe? Tuchemshe? Ah, tusichemshe. Wacheni hii nichemshe huko TikTok. Sawa? Kuna mtu mwenye alikuwa ameniuliza kuhusu dawa ya Stone Breaker, wacheni nimtolee video yake ya hii nikichemsha huko TikTok. Na bado kama mtakuwa TikTok mtaona, si ndio guys? Ehe, mbarikiwe sana na hii ni dawa nzuri sana. Sawa? Na zikiwa hivi nimewaambia ni nzuri sana kwa kutoa nuksi. Zikiwa tu hivi, unatia nia yako, unaomba Mwenyezi Mungu ile kitu unataka na anakutoa nuksi kupitia hizi mimea. Mbarikiwe sana.